Kero yangu mimi nilikuwa naielekezea kwa jeshi la polisi. Sasa hivi kuna hizi kesi za uvivu na uzembe. Hizi kesi za uvivu na uzembe kuna
Ndio zipi hizo?
zipo. Kwa mimi binafsi mwenyewe nishakukamatwa na nilitoka Jumamosi kwa uvivu.
Uvivu ulifanya, yaani wewe uvivu ulifanyaje?
Sijui wamenikuta kazini saa 2.
Ah, ukawa umetegea kazini.
Tumefanya kazi tumemaliza, nasubiria hela. Umeona, katika kusubiri pesa wakapita askari. Wakaja wakatukamata. Wametusachi, hatuna kitu chochote. Sisi tukafikiri labda mtu utaachiwa kutokana una kosa. Lakini mwisho wa siku tukafika hadi Buguruni, na kweli mle ndani tulipofika tukapewa hiyo kesi ya uvivu na uzembe. Ndugu zetu, ndugu
Hiyo sijaelewa. Yaani ngoja, uvivu na uzembe.
mkuu, ni kweli kesi ya uvivu na uzembe. Nilikamatwa na huyu hapa, huyu hapa alivaa singlet nyeusi.
Yuko wapi?
Asikii vizuri huyu kiziwi huyu. Nimekamatwa naye uvivu na uzembe, mkuu wa mkoa.
Sasa hiyo uvivu wake ni wa kutokusikia.
Sijui. Lakini nilikamatwa naye labda kama
Aliyowakamata yuko hapa.
kwa kweli maafande hao mimi siwajui sura zao, sasa siwezi kujua kama hapa yupo au hayupo.
Kwa hiyo hukumu yake ya uvivu na uzembe ikoje?
Ehe, hukumu yake sasa ilikuwa inatakiwa itoke pesa ili mradi utoke. Sasa hapo hapo hiyo swala la kutoa pesa na kutoka, kuna watu wengine akishasikia mtu kama sisi kama au kama mimi nimekamatwa, ndugu zetu wengine wanakuwa wanatususa. Mtu anasema sasa huyu inakuwaje? Uvivu huo na uzembe inakuwaje? Mtu matokeo yake tena mwingine anaacha kukufuatilia. Sasa mkuu wa mkoa, yani bora sijui nisemeje, ila mle ndani sasa selo, mkuu wa mkoa chumba kidogo kina futi 8 au 10, tunakaa watu 35 pale ndani.
Buguruni hapo.
Buguruni mkubwa. Mkuu ukiingia pale ndani utajuta kuzaliwa. Mkubwa, kuna watoto wanadhalilisha watu wakubwa. Mkubwa unasachiwa, unaingia ndani, mtoto anachukua PPR yako uloandikisha. Umeandikisha labda 50,000. Mtoto akishachukua ile PPR anaisoma, akiona imeandikwa ile pesa anaichukua yeye, anamuita afande. Afande, afande akija pale anamwambia bwana, hii hela yangu hii nataka utoe shilingi 10,000 au utoe 20,000, inayobaki acha huko huko, ninunulie kitu gani kitu gani. Afande wenyewe wanajua wanavyofanya na wale vijana. Ushaelewa mkuu wa mkoa wangu? Wenyewe wanajua wanavyovifanya na wale vijana. Inafikia kipindi afande anakuja anauliza mle ndani, alo vipi, waloingia PPR zao hazisomi? PPR hazisomi? Afande, mambo niliona mle ndani mimi sitaki kuongea sana, ila ni hayo tu. Mkuu wa mkoa, kero yangu mimi ndio hiyo. Kwa hiyo hizi kesi za uvivu na uzembe hatukatai, wavivu wapo, wazembe wapo, ila si wengine hatuna makosa hayo. Hivi nimetoka Jumamosi, nimeingia Ijumaa, nimetoka Jumamosi hadi leo najiona kama bado nipo mle ndani. Mkuu wa mkoa, nilitoka kwa dhamana, nimekuja kudhaminiwa na ndugu yangu.
Sasa ulitoka tokaje?
Baba yangu amekataa. Baada ya kusikia akasema, huyu atakuwa amekamatwa tu, sijui hivi na hivi. Baadaye baba alivyokuja, baada ya kutoka sasa, baba ndo anaoneshwa, anaambia mbona huyu kesi hana? Kesi yake uvivu na uzembe. Baba mwenyewe akasema, da, uvivu na uzembe mwanangu, bora ningekuja usiku ule ule. Wallahi mkuu wa mkoa, ni hayo tu ya kwangu.